Nashukuru kwamba kikosi kazi hiki kina uwakilishi mzuri sana wa makundi yote katika jamii. Kwa hivyo hatuna shaka na utendaji wenu, hatuna shaka na uweledi wenu katika mambo mbalimbali, hatuna shaka na mchanganyiko huu mzuri wa wadau kutoka sehemu mbalimbali.
Akizungumza na kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia vyama vingi vya siasa kikiongozwa na mwenyekiti wake Profesa Rwekaza Mukandala huko Ikulu jijini Zanzibar, Dr. Mwinyi amesema amani ndio msingi wa siasa za kistaarabu.
Nipende kushukuru kwa kauli yenu ya kwamba kikosi kazi hiki kinafanya kazi yake kwa kuweka mbele maslahi ya taifa na kwa kutumia kwa uzalendo mkubwa. Hili ni jambo muhimu sana. Nataka niseme mara zote maslahi ya nchi ni lazima yawekwe juu ya maslahi ya vyama vya siasa.
Dr. Mwinyi ameviomba vyama vingine vya siasa ambavyo havijaamua kwa sehemu ya mpango huo wana wajibu wa kwa sehemu ya jambo hilo muhimu.
Wakati mwingine tunadhani pengine vyama vyetu vya siasa ni muhimu zaidi. Hapana, nchi yetu ni muhimu zaidi. Kwa hivyo kila mtu awe tayari kucompromise ili tupate amani katika nchi, ili nchi iweze kupiga hatua za maendeleo.
Akitoa taarifa ya kikosi kazi hicho, mwenyekiti wake Profesa Rwekaza Mukandala amempongeza Dr. Mwinyi kwa juhudi zake anazozifanya katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa hapa Zanzibar.
Na shukrani, tunaomba tukupongeze kwa juhudi kubwa unazofanya kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa hapa Zanzibar. Maendeleo unayoleta kwa Tanzania tunayaona na Wazanzibari wanayashuhudia na kusimulia.
Nao baadhi ya wajumbe wa kikosi kazi hicho wamesema wanafanya kazi hizo wakiwa wameuvaa uzalendo kwa azma ya kuliletea maslahi taifa kwa kizazi cha leo na kijacho.
Kikao hichi pia baada ya kumuomba katibu akuombe wewe kukutana na kikosi kazi, pia alikuwa yuko quick sana kurespond, na wewe Mheshimiwa Rais ukakubali, na tumepata mashirikiano mazuri pia kutoka kwake. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya kikosi kazi.
Selme Mohamed Ali wa ZBC.